Kweli ni kwamba mimi sijaona namna tunavyonufaika sisi kama wananchi ama wa chini huku, kwa sababu hizo bajeti hatuzijui. Kwa sababu kama wanataka tunufaike, nafikiri zingekuwa zinatolewa elimu pamoja na wenye viti wetu wa serikali za mitaa, ili tujue hizo bajeti zinatufikiaje. Lakini sisi hatunufaiki kweli. Mfano wanaweza wakasema aiza zahanati, si ndio wizara nini, mambo ya afya. Ukienda kwenye mambo ya afya ndio kuna mambo mengi ambayo nafikiri hata hayafanyiki. Kwa labda si baadhi ya kata ama baadhi ya wilaya. Ukija kwenye upande wa elimu hivyo hivyo pia.
Mimi nachokiona ni mchango mdogo sana kwamba wananchi wanapata uhalisia wa kile kitu ambacho walikuwa nakizania kabla ya kurejeshwa kwa bajeti bungeni. Kwa kweli miundombinu bado ni hafifu, mpaka leo hii tunahangaika swala zima la maji, maji yanakuwa ni hafifu kweli, swala zima la umeme bado pia. Kwa nadhani serikali kwa ujumla inapokuwa inawasilisha bajeti bungeni, nadhani ingekuwa inawagusa moja kwa moja wananchi wa kawaida ili kupata nafasi pengine ya kupata uongozi kwenye uchaguzi ujao.
Kwenye upande wa bajeti ningependa kuzungumzia zaidi hususan katika sekta ya michezo ama wizara ya michezo, ambayo tumeona bajeti ya mwaka jana walizungumza kabisa kwamba wataboresha viwanja, lakini mpaka hivi sasa bado hatujaona mchakato wote ambao umeendelea katika uboreshaji wa viwanja, hususani kwa lengo la kukuza michezo hapa nyumbani kwetu, lakini pia kuongeza kufanya miundombinu kuwa mizuri zaidi katika kucheza, hususani ligi yetu pia kuikuza kuwa bora, lakini pia katika harakati zile za kuhakikisha kwamba tunaomba mashindano makubwa kama AFCON na mashindano mengine. Na hii yote itategemea endapo tukipata miundombinu mizuri hususan masuala ya viwanja na vitu vingine. Lakini pia bajeti ya Wizara ya Michezo pia iligusia juu ya ujenzi wa shule katika kila mkoa ambayo itakuwa na lengo la kukuza vipaji. Lakini hilo bado tunaona halijakuwa katika utekelezaji.
Kuhusiana na swala la budget, kiukweli naona ni kiangazia kwenye wizara zote sawa na ambavyo budget zimewasilishwa kwenye wizara ambazo tayari zimeshawasilisha bajeti yake. Naona ni budget ambayo kiukweli inagusa maisha ya wananchi. Mathalan tukiangalia kwa mfano kwenye budget ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, tumeona ni fedha nyingi imetengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Barabara hizi bila shaka zinaenda kutumiwa na wananchi kwenye shughuli zao za kiuchumi, lakini pia hata kwenye wizara nyingine. Tumeona kwa kiasi kikubwa wizara kwa mfano ya mawasiliano, fedha nyingi imetengwa kwa ajili ya kutengeneza minara, kwa hiyo kuwezesha mawasiliano kufanyika. Kwa hiyo kiukweli kwenye wizara nyingi nimeona budget imetengwa katika hali ambayo inagusa maisha ya mwananchi wa kawaida kabisa kutokea pale anapoishi.
Bajeti nafuatilia mara moja moja sana kwa sababu ule muda wa kukaa sina kutokana na kazi zetu za ufundi kama unavyozijua, ila moja moja kidogo na dokonyoa dokonyoa. Nimefungua kama jana juzi nikaona sijui habari za mikataba sijui ya nini huko bandari. Kwa kweli sijaingia kwa kina, siwezi kusema uongo.
Kwanza ni cha kufanya ni namna ya kuwapata viongozi, kwanza kuanzia wasimamizi wa mitaa, kuanzia wenye viti pamoja na madiwani, wabunge na sehemu nyingine, kwa sababu hawa nafikiri ndio wawakilishi wetu sana kwenye mambo ya siasa, lakini pia kutafuta wataalamu kamili kuanzia kwenye kijiji mpaka kwenye mtaa mpaka kwenye wilaya, ili Watanzania wawe na namna ya kuona, kutoa maoni yao pamoja na kutekeleza miundombinu. Nafikiri itatusaidia.
Kama bajeti ya mwaka huu iangalie hiyo kwa umakini kuhakikisha kwamba hivi vitu vinapewa kipaumbele zaidi, kwa sababu katika siku za karibuni michezo imekuwa ni sekta mojawapo ambayo inakuza ajira ama inazalisha ajira nyingi kwa vijana, lakini pia inaongeza kipato kwa nchi husika. Kwa hiyo kama wizara, mimi ningependekeza zaidi kwamba upande wa michezo zile ahadi ambazo waliziweka ama bajeti ile ambayo waliitenga kwa mwaka jana, kama ilishindikana, basi mwaka huu waifanye kwa vitendo zaidi, tuone viwanja vinarekebishwa, lakini pia tuone hizo shule zinajengwa na wizara hii tuone inapiga hatua kama ambavyo inatarajiwa.